Tunaingia katika sura ya pili sasa ya kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na nabii. Twende pamoja. Sura ya pili mstari wa kwanza. Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Hawa ni mamajusi ambao waliiona nyota ya mashariki. Wakati Yesu amezaliwa, nyota iliwaka, nyota iling'aa, nyota kabisa, nyota katika ulimwengu wa mwili, nyota ya kawaida. Lakini nyota hii sitakuwa na mambo mengi ya kuisema kwa maana ya kitheolojia au kihistoria au kinini. Nasema kama Biblia inavyosema tu direct, natoa tu ujumbe hapa unaoonekana. Nyota hii ama majusi ni watu wa nyota, ni watu wenye elimu za nyota. So wanafuatilia mambo ya nyota na matukio na vitu vya namna hiyo. Walipoiona nyota hii wakajua hii nyota ndiyo ile nyota ambayo ina symbolize mtawala kuzaliwa, ina symbolize mkuu au mfalme kuzaliwa. Kwa hiyo wao wakaja mpaka Yerusalemu, ambako Yerusalemu wakaja mpaka Yerusalemu, ambako Yerusalemu ndiko yupo huyu mfalme Herode, na Yesu yeye alikuwa amezaliwa Bethlehem. Ukiangalia Bethlehem na Yerusalem zipo ndani ya Yudea, ni vimji vidogo vidogo ambavyo viko ndani ya Yudea. Kwa hiyo Yesu alipozaliwa pale, nyota imeonekana, mamajusi hao wakaja. Sasa sijajua tafsiri yao ni nini au ni mtazamo wao ulikuwa nini mpaka kwenda kwa, unajua mfalme, unajua ile ina symbolize ufalme, na wao wameenda kwa mfalme kuulizia juu ya habari ya mfalme mpya aliyezaliwa, kwa sababu wanasema yuko wapi hiyo, maana tumeiona nyota mashariki. Anasema alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, zamani mamajusi mashariki, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa kuwa Wayahudi, kwa maana tuliona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Aha, wao mamajusi wa mashariki, upande wa mashariki, waliiona nyota yake wakiwa mashariki, so wamekuja kumsujudia. You understand? So wamekuja kumsujudia hapa Yerusalemu, lakini wao wanajua kabisa Yesu alizaliwa, amezaliwa huyu, lazima anazaliwa tu ni Bethlehem, lakini wanakuja hapa Yerusalemu kuja kuulizia kwa mfalme, kwa sababu wanajua ile nyota ina symbolize mfalme. Sikiliza. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. So Yerusalemu ambapo Herode alikuwepo kama mfalme akitawala, alipoyasikia hayo, Biblia inasema alifadhaika pamoja na wale wengine wote walifadhaika. Hawa mamajusi wa mashariki ambao waliona nyota wakiwa huko mashariki, ambayo nyota ina symbolize ufalme, kuja kuiulizia Yerusalemu kwa mfalme. Na mfalme aliposikia hivyo akafadhaika. Nini kinatokea sasa? Twende tujifunze. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Kwa hiyo alichokifanya akachukua makuhani na wakuu na waandishi wa watu, anasema makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Kwa maana ya kwamba makuhani wanajua juu ya habari ya unabii, waandishi.